Kwa majina naitwa Ramadhani Nyanza, ni mratibu wa miradi ya usalama barabarani kutoka katika taasisi isiyokuwa kiserikali inayofahamika kwa jina la AMEND. Sisi kama AMEND tumejikita zaidi katika kufanya miradi yenye kuleta tija katika jamii, yenye kuleta mabadiliko katika jamii, ikiwemo uboreshaji wa miundombinu salama ya usalama barabarani maeneo ya shule, lakini pia kufanya tafiti za kisayansi mbalimbali, pia kutoa elimu ya usalama barabarani ya msasa kwa vijana hasa waendesha pikipiki, lakini pia elimu ya usalama barabarani mashuleni kwa wanafunzi. Na pia tumekuwa tukifanya klabu za usalama barabarani pamoja na mahakama kifani za watoto na makongamano mbalimbali. Siku ya leo tuko shule ya sekondari Usagara. Tumekutanisha klabu mbili za usalama barabarani, moja kutoka Usagara msingi, nyingine kutoka Usagara sekondari. Lengo likiwa ni kwamba sisi AMEND pamoja na wadau wengine wa usalama barabarani kama jeshi la polisi, maafisa maendeleo ya jamii, watendaji kata, afisa elimu msingi na sekondari, wakuu wa shule, pamoja na wenye viti wa kamati za shule, pamoja na wadau wengine mbalimbali, pamoja na wanafunzi wetu, kwa pamoja tukae hili swala zima la usalama barabarani. Wenye viti wa shule au na kamati za maadili wana jukumu la kukaa kuongea na wazazi, lakini pia wanafunzi wana kero zao kwa jeshi la polisi, kwa madereva bodaboda, pamoja sasa na kusaidia kwa pamoja tukae tuone hili swala zima la usalama barabarani tunalitoa hapa lilipo na tunalipeleka wapi ili kulifanya kuwafanya wanafunzi ambao wako ndani ya jiji la Tanga kuwa salama wawapo barabarani.
Naitwa Farida Hatim Januala, ni afisa maendeleo ya jamii wa kata ya Usagara na Central. Mimi nikiwa kama mdau kuhusu masuala ya usalama barabarani, kazi yangu kubwa ni kuhamasisha jamii juu ya kumlinda mtoto juu ya hatari za barabarani. Sisi tunaongea na jamii, tunaongea na kina mama, tunaongea na watoto, tunaongea na wazee na jamii nzima kwa ujumla. Kwa hiyo katika masuala makubwa ya kumlinda mtoto, kwa masuala mazima ya usalama barabarani, tunafundisha, tunahamasisha wazazi kwa sababu mtoto yuko chini ya mzazi. Kuanzia mzazi anapomwandaa mtoto kwa ajili ya kumpeleka shuleni au sehemu mbalimbali anayo mtoto anayokwenda, lazima amwangalie mtoto juu ya usalama wake. Je, anafika vipi shuleni? Asilimia nyingi ya wazazi kutokana na hali ya kiuchumi wanakuwa wanatumia bodaboda. Lakini je, bodaboda inakuwa ni salama kwa mtoto? Mzazi anatakiwa afahamu kwamba mtoto ambaye yuko chini ya umri wa miaka 9 haruhusiwi kutumia bodaboda anapokuwa peke yake pasipokuwa na mzazi pembeni yake. Wazazi wanatakiwa wafahamu hilo. Wazazi pia wanatakiwa wafahamu kwamba mtoto anapokwenda shule anatumia usafiri wa magari. Je, usafiri wa magari ni salama kwa mtoto? Unamfikisha salama shuleni? Kwa hiyo kama tukiwa kama wadau huwa tunajitahidi kutoa elimu, tunajitahidi kuhamasisha waweze kutumia njia salama kwa ajili ya usalama wa mtoto barabarani.
Kwa jina naitwa Assistant Inspector Idrisa, ni polisi kata wa kata ya Usagara. Tupo Usagara na watu wa AMEND ambao ni wadau wa usalama barabarani. Kwa kweli wametoa mchango mkubwa sana wa kuweza kuwaelimisha vijana wetu, na pia wamelisaidia jeshi la polisi kuweza kutimiza majukumu yao, kwa sababu jeshi la polisi kufika kila mahali ni vigumu. Basi inabidi tutumie wadau. Wadau wanavyopatikana kama hawa, basi inakuwa ni vizuri zaidi. Wametoa elimu nzuri jinsi ya matumizi ya barabara, jinsi ya vijana hawa wa bodaboda kuto kufuata sheria za usalama barabarani, hususan kwenye mataa, kupakia watoto kama hawa, kuwalundika kama mshikaki. Basi wamepewa elimu hawa wadau wa usafirishaji pia. Hii inaturahisishia sisi ili kuweza kufuatilia kwa ukaribu sana kwa wale ambao watakuwa sio waelewa, basi inabidi tutoe mkazo wa kisheria ili kuweza kuwapatia adhabu na hatimaye kuwapeleka mahakamani pale inapobidi.
Baada ya mimi kupata elimu, nikawapa wadogo zangu, jamii yangu, nikawapa elimu ili kuepuka na ajali. Kwa sababu gani?
Ninapompa elimu lazima nimpe elimu, yani nimpe elimu na jinsi nimuelekeze sehemu gani ambayo ataruhusiwa kupita na sehemu gani ambazo haruhusiwi kupita, na nitamwambia madhara ambayo kama hutafata utayapata. Lazima nimuelezee kama kwenye zebra utavuka, kwenye sehemu fulani kama kuna tuta ndo utavuka, sehemu ambazo haziruhusiwi kuvuka hutakiwi kuvuka. Kama mfano naweza nikamtolea sehemu ambayo kuna cross hutakiwi kuvuka, sehemu ambayo kuna mteremko mkali hutakiwi kuvuka. Hapo naweza tukaepusha ajali kwa sababu nimetoa elimu na nimemuelekeza sehemu gani jinsi ya kuvuka. Na nitakapomkuta barabarani lazima nimshike mkono. Na chengine, wanafunzi kuwa wanaingia katika changamoto katika usafiri. Katika usafiri wakati wa asubuhi wanafunzi wanabaguliwa sana, kwa sababu unapokuta mtu anasimamisha gari mwanafunzi anaachwa, ikisimama atambua mzazi tu panda, mwanafunzi anaachwa, anachelewa shule. Na anapofika shule ni changamoto, mwanafunzi anaadhibiwa, lakini bado haijajulikana suluhisho la wanafunzi watasaidiwaje. Na sisi tunawaomba serikali, kwa kuwa tumeleta maoni yetu, mtusikilize na mtusaidie.